Mimi nyumbani ni Pemba. Nina kila sababu ya kurudi kuja kusaidia nyumbani. Ndugu zangu, kwa wasionifahamu, mimi naitwa Zainab Abdalla Issa, ni mkuu wa wilaya ya Muheza mkoani Tanga, lakini pia ndio DC mdogo kuliko wote Tanzania mpaka hivi tunapozungumza. Tufikishieni salamu za shukrani sana kwa Mheshimiwa Ayubu. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mwenyeji wangu, dada yangu Mheshimiwa mgeni. Nikupongeze sana kwa kuendelea kuaminiwa na kwa kuletwa nyumbani hapa Chake Chake. Mimi nimefurahia sana. Naamini uwepo wako hapa na kwa wanaokufuatilia kazi zako. Sasa Chake Chake inaenda kufunguka, Chake Chake inaenda kuamka na mambo mazuri yanakuja Chake Chake. Chake Chake oye! Niliteuliwa 2016 nikiwa na umri wa miaka 23 kuwa mkuu wa wilaya. Na kwa sasa hivi nina umri wa miaka 31, nina mwaka wa 8 naenda wa 9 kwenye nafasi hii. Kwa hiyo ni mkuu wa wilaya bado mdogo, hamna aliyovunja rekodi mpaka sasa hivi. Lakini pia ndo mkuu wa wilaya kati ya wakuu wa wilaya wakongwe kabisa, maana mikeka yote ya Mama Samia na ya Magufuli imeniacha salama, bado niko na nachapa kazi. Ndugu zangu, mimi pia nimekuja nyumbani. Mimi nyumbani ni Pemba. Na kwa kweli wanahabari, mlichukue hili kwamba tunajivunia Upemba wetu. Popote utakayemuona kiongozi Mpemba, angalia kwanza akili, angalia ufanisi, angalia utendaji. Tuko vizuri. Mimi Mheshimiwa DC, mimi wazazi wangu wamezaliwa hapa. Mimi mamangu ubabani kwake ni Ole, umamani kwake Ziwani. Babangu mimi ubabani kwake ni Kengeja, umamani kwake ni Mtambile. Lakini kubwa kuliko yote, wameishi hapa Chake Chake Msingini Pemba, na familia yangu iko hapa Chake Chake. Mamangu mimi amesoma shule ya msingi Madungu, amesoma shule ya sekondari Fidel Castro, na baada ya hapo akawa mwalimu Shamiani. Babangu mimi amesoma shule ya msingi Kiwani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mimi ni pure pure breed ile, yani haina hata doti doti. Mimi ni Mpemba kindakindaki na ninajivunia kuja nyumbani. Na Mheshimiwa DC, nawiwa kwa kweli. Nimepata neema ya kuwa kiongozi katika umri mdogo sana. Nimekaa serikalini sasa hivi naenda mwaka wa 9. Nadhani nina kila sababu ya kusaidia nyumbani. Ninakuomba unitumie kwa kadri utakavyoona inafaa, niwasaidie vijana wenzangu na wanawake wa hapa. Connections ambazo nimezitengeneza bara, fursa ambazo nimeziona bara, niko tayari sasa kuzileta nyumbani niwasaidie ndugu. Kwa kweli mkataa kwao ni mtumwa, sitakubali kuwa mtumwa. Mimi nimesomeshwa, alhamdulillah. Bahati nzuri, naweza kusema nzuri, wazazi wangu walihamia Dar es Salaam. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kusoma Dar es Salaam. Na mimi pamoja kwamba niliteuliwa katika umri wa miaka 23, ni kweli nilikuwa mwaka wa pili chuoni. Lakini kwa taaluma mimi nimefanya diploma ya kodi na ushuru wa forodha. Kwa wakati mnaongelea masuala ya kodi hapa nilikuwa nawaangalia sana. Lakini degree yangu mimi nimefanya biashara, Bachelor of Business Administration in Finance and Accounts. Lakini pia nimefanya postgraduate ya diplomasia ya uchumi. Nimefanya masters ya uongozi na utawala bora, na sasa hivi natarajia kuhitimu PhD kwenye Development Studies Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nina kila sababu ya kurudi kuja kusaidia nyumbani. Mwenyezi Mungu hakufanya makosa wazazi wangu kutokea hapa Pemba. Kama kijana mdogo ninayeaminika kwenye siasa za kitaifa na za kimataifa, naona sasa ipo haja kubwa tu ya kupata elimu niliyoipata, ule ujuzi, network, fikra, mawazo, niyarejeshe nyumbani, tuwasaidie ndugu zetu. Natamani nikiondoka duniani basi niache alama, na moja ya alama iwe nimesaidia nyumbani kwetu. Kwa kweli sisi Zanzibar, Mwenyezi Mungu ametupa neema, ni kati ya maeneo ya aina yake duniani, na tuna fursa nyingi sana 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 sana, lakini kuna sehemu tu kuna password inabidi tuifungue ili vijana na kina mama waweze kukimbia kwa kasi sana. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie mwisho, tumepata neema ya kuwa na viongozi wakuu wanaotupenda sana. Rais Samia na Rais Mwinyi wanatupenda sana. Ndani ya muda mfupi wamefanya mambo makubwa sana. Niwaombe sana, tuwaombe dua na tuwaunge mkono. Tusikubali kwa namna yoyote ile atokee mtu atujaze maneno ya uongo na chuki dhidi ya viongozi wetu. Asitokee mtu akatuletea ajenda ya kutugawa kidini, kikanda, kiitikadi. Tusikubali. Tuendelee kuimarisha umoja, upendo na mshikamano wa taifa letu. Na kama neema haijaja safari, sijui kama itakuja tena lini. Kwa the way viongozi hawa wanavyojitoa kwa ajili ya ajenda ya Zanzibar yetu kuisogeza mbele kimaendeleo, lazima tuchangamke ndugu